President William Ruto,
Rais wetu William Ruto,
President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces,
Rais wa nchi ya Kenya na amri jeshi wa majeshi yetu,
Your Excellency the First Lady Mama Rachel Ruto,
anayeheshimika mama wa kwanza Mama Rachel Ruto,
our visiting Pastor Benny Hinn and the rest of the clergy,
mgeni wetu anayetutembelea Mchungaji Benny Hinn.
I am very elated to accompany my boss to this Healing the Nation Crusade.
Nina furaha sana kuweza kuja pamoja na mkubwa wangu katika mkutano huu.
Your Excellency, Genesis chapter 11 verse 6 tells us,
Rais wetu, Mwanzo sura ya 11 mstari wa 6 inatuambia
when God wants to bless his people,
wakati Mungu anataka kubariki watu wake,
he gathers them all on an altar.
Anawakusanya wote kwa madhabahu,
They speak one language and one people as one people,
wananena lugha moja kama watu wa familia moja,
and God makes all things possible.
na Mungu anafanya mambo yote yawezekana.
What they plan and do succeeds.
Na mambo yote inaweza kufaulu.
Your Excellency, this crusade could not have come at a better time for our nation.
Mheshimiwa, hii crusade haijakuja kwa wakati mzuri kwa nchi yetu ya Kenya.
Last year, we came out of the worst drought in 40 years.
Mwaka uliopita tulitoka katika jangwa mbaya sana kwa miaka 40.
Late last year and early this year, we have just undergone the El Nino phenomena.
Na mwaka huu tumeweza kupatana na mvua kubwa zaidi.
For the last 1 year, our country has undergone a difficult time due to economic challenges.
Kwa mwaka mzima nchi yetu imepitia hali ya kiuchumi mzito sana kwa sababu ya jangwa.
This crusade could not have come at a better time.
Muhimu mkutano wa hadhara haungekuja wakati mwingine.
And since my boss will speak on our behalf,
Kwa sababu mkubwa wangu atanena kwa niaba yetu,
please assist me to welcome the President of the Republic of Kenya,
tafadhali nisaidie tulete Rais wa Jamhuri ya Kenya
Dr. William Samoei Ruto.
ambaye ni Daktari William.
Mr. President.